Kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video zetu, hii ni Geric Media Live inayochangia tabasamu lako. Cha kufanya subscribe channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupokea mchango wa tabasamu kutoka kwetu. Mimi ni CD4 Mtanzania, karibu kwenye Sports Highlights. Tuna mambo mengi sana dawatini leo hii. Jambo kubwa ni taarifa nyingi zinazotoka kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wazee wa ubaya ubwela unaendelea pale. Ishu ya Awesu Ali Awesu imezidi kuwa ngumu, lakini wana taarifa ya mshambuliaji mpya ambaye anatarajiwa kuja kutua kwenye kikosi hicho cha Simba Sports Club na kufanya makubwa sana. Kwa mujibu wa afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali, anakuambiaje? Huyo mshambuliaji anakuja kusababisha kupatwa kwa jua. Lakini taarifa nyingine mbalimbali ni kuhusu michezo ya CAF ambayo inatarajiwa kuanza mapema mwishoni mwa wiki hii, ambapo Yanga wao watakipiga na Vitalo ya pale Burundi, lakini Azam FC watakuwa nyumbani pia kuwakaribisha APR ya kutoka pale nchini Rwanda. Lakini timu ambayo inashiriki michuano hiyo ya shirikisho inayowakilisha Tanzania ni Coastal Union Wagosi wa Kaya, ambao watakuwa ugenini kukipiga na timu ya Bravos ya pale nchini Angola siku ya Jumamosi ya Agosti 17. Lakini hatutaishia hapo, tutaenda mbali zaidi. Ligi kuu ya soka ya pale nchini Hispania, La Liga Santander, inatarajiwa kuanza mapema Agosti 15. Tuanzie hapa nyumbani Tanzania, taarifa mbalimbali za kimichezo. Moja kati ya taarifa kubwa ni taarifa ya Fountain Gate yenye makao yake pale mjini Babati mkoani Manyara, ambapo timu hiyo ya Fountain Gate tayari wameanza safari ya kwenda kukipiga dhidi ya Namungo, ambapo watakuwa na mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakisafiri na wachezaji 31 wakiwemo mastaa mbalimbali wenye majina makubwa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakiwemo wachezaji kama Nicolaus Gyan, lakini Salum Kihimbwa, Shafik Batambuze, Aran Milambo na wengine wengi ni miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha Fountain Gate kilichosafiri kwenda Ruangwa Lindi kukipiga dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo Football Club. Tuende pale Simba Sports Club, wazee wa ubaya ubwela, baada ya kutambulisha mchezaji Awesu Ali Awesu, kiungo mshambuliaji huyu, na kufanya naye pre-season kule Misri, lakini kumtambulisha kwenye ile siku ya Simba Day. Mchezaji huyo bado ana utata na timu yake ya zamani KMC, na siku ya jana KMC waliposti kwa mitandao yake kijamii wakiandika maneno kwamba welcome back Awesu Awesu. Lakini kwa mujibu wa Awesu Awesu mwenyewe akifanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari, amenukuliwa akisema kwamba walichokitambulisha au walichokipost KMC ni picha, na hicho ndo ambacho kimerudi KMC, lakini yeye bado hajarudi KMC. Lakini Awesu Ali Awesu pia amesema kwamba kama timu hizo mbili hazitafikia makubaliano ya yeye kucheza Simba msimu huu, basi huenda akastaafu soka rasmi. Hiyo ni moja tu kuhusu Simba Sports Club, lakini taarifa nyingine ni ya kuhusu mshambuliaji ambaye anatarajiwa kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba mara baada ya mechi hizi mbili ambazo Simba wameweza kucheza kwenye ngao ya jamii, kuona bado wana uhitaji wa kuongeza mtu kwenye nafasi hiyo. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, anakuambia hivi, mchezaji huyo ambaye anatarajiwa kutua Msimbazi basi ni moja kati ya washambuliaji tishio, na miongoni mwa matambo ambayo ameweka anakuambia ni kwamba mchezaji huyo anakuja kusababisha kupatwa kwa jua, ile solar eclipse wazungu wanakuambia. Kwa hiyo tusubiri kuona mshambuliaji huyo ni nani, lakini taarifa za chini chini zinasema kwamba mchezaji huyo ambaye anatarajiwa kujiunga na kikosi cha Simba huenda akawa ni yule ambaye anakipiga kwenye klabu ya USM Alger akifahamika kwa jina la Leonel Tabeba, raia wa Kamerun mwenye umri wa miaka 25, ambaye takwimu zake kwa msimu huu ambao umemalizika akiwa na timu yake ya USM Alger amefunga mabao 3 akiwa na assist 8 kwa jumla ya michezo 19 ambayo amecheza. Lakini mshambuliaji huyo kabla ya kujiunga na USM Alger Januari mwaka huu 2024 alikuwa akikipiga kwenye klabu ya Union Douala ambapo alifunga mabao 7 na hiyo kukamilisha msimu mzima akiwa amefunga jumla mabao 10 ukijumlisha Union Douala pamoja na haya ya USM Alger. Lakini pia mchezaji huyo miongoni mwa misimu ambayo aling'aa zaidi ni msimu wa 2020-21 akikipiga kwenye klabu ya Cotton Sports ambapo kule alifunga jumla ya mabao 13 akitoa assist 7 ambapo alicheza michezo 28. Lakini kabla hatujaenda kwenye taarifa ya michezo ya Champions League pamoja na Confederation, CAF leo hii wametoa orodha ya vilabu bora barani Afrika kwa msimu wa 2024-25. Club namba 1 ni Al Ahly ya pale nchini Misri, yenyewe ikiwa na pointi zake 87 kileleni. Namba 2 ni Esperance ya pale Tunisia, Wao wana alama 61. Namba 3 ni Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco, wao wakiwa na alama 60. Namba 4 ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, wao wakiwa na alama zao 54. Nafasi ya 5 ni Zamalek ya pale nchini Misri wakiwa na pointi zao 48. Nafasi ya 6 ni RS Berkane ya pale nchini Morocco, wao wana alama 42. Nafasi ya 7 Ubaya Ubwela Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania alama 39, wakilingana na Petro de Luanda ambao wao wanashikilia nafasi ya 8, mabingwa hawa pale nchini Angola. Lakini nafasi ya 9 ni TP Englebert Mazembe kutoka DR Congo, wao wana alama 38. Nafasi ya 10 ni CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria, wao wana alama zao 36 wakishikilia nafasi ya hiyo ya 10 na ya mwisho kwenye msimamo huu ambao CAF wameweza kuutoa. Kuelekea kwenye michezo ya awali ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho, siku ya Jumamosi kutakuwa na mchezo mkubwa pale kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ambapo mabingwa wa nchi Yanga Sports Club, wazee wa wewe hauogopi, watakipiga dhidi ya klabu ya Vitalo ya kutoka pale nchini Burundi kwenye mchezo huo wa awali kabisa wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini taarifa ambayo inavutia zaidi kuhusu mchezo huo ni ile afisa habari wa klabu hiyo ya Vitalo ambaye amenukuliwa akisema kwamba tumekuja kwa kazi moja tu, kuwatoa Yanga Sports Club. Tuna kila kitu ambacho wao wameshinda, hatutishiki nao. Tumewafuatilia katika michezo yao yote ambayo wamecheza kule Afrika Kusini hadi hapa Tanzania. Hivyo tunaenda kucheza na timu ambayo tunaifahamu vyema. Lakini pia afisa huyo habari wa klabu ya Vitalo amenukuliwa pia akisema kwamba kama wao watafungwa na Yanga kwenye mchezo huo wa siku ya Jumamosi, basi yuko tayari kujiuzulu kwenye nafasi hiyo ya kuwa afisa habari wa klabu ya Vitalo. Lakini kabla hatujatoka kwa wananchi, kuna taarifa ambayo inamhusisha kiungo mshambuliaji wao mpya kutoka Simba Sports Club, Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, ambapo wakala wa mchezaji huyo anadai kwamba vipengele vya mkataba vya mchezaji wake vinamhitaji Chama kuanza kwenye kila mchezo ambao Yanga wanacheza. Hivyo basi Yanga wanapaswa kufuata vipengele hivyo ili mchezaji huyo aendelee kusalia klabuni hapo akiwa na amani. Lakini nikukumbushe, siku ya jana Yanga walicheza mchezo wa kirafiki ambapo Clatous Chama alifunga goli la kwanza huku magoli mengine yakifungwa na Jean Baleke, Duke Abuya pamoja na Kennedy Musonda. Hayo ni ambayo yanawahusu wananchi, lakini siku hiyo hiyo ya Agosti 17, siku ya Jumamosi, majira ya saa 11 za jioni kutakuwa na mchezo pale nchini Angola ikiwahusisha Bravos dhidi ya wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya shirikisho. Hapa nawazungumzia Coastal Union wagosi wa Kaya, ambapo watakuwa wanatupa karata ya kwanza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakasonga mbele kwenye michuano hiyo. Lakini kikosi cha Coastal Union ambacho kimesafiri kuelekea Angola kimemjumuisha golikipa wao nambari 1 Ley Matampi, na kocha mkuu wa klabu hiyo amesema kwamba wanaenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo ili kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwenye hatua zinazofuata kwenye shirikisho barani Afrika kwa msimu huu wa 2024-2025. Lakini siku ya Jumapili kutakuwa na mchezo mwingine wa wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Azam FC matajiri wa Chamazi watakuwa kwenye dimba lao la nyumbani la Azam Complex kuwakaribisha APR kutoka pale nchini Rwanda kwenye mchezo ambao utapigwa majira ya saa 12 za jioni. Na Azam FC wao wanakuambia kwa msimu huu wamejipanga kweli kweli kuhakikisha wanaenda hatua za mbele zaidi kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Taarifa nyingine kuhusu Azam FC ni ya kiungo wao Adolf Mutasingwa ambaye awali alikuwa anahusishwa na klabu ya Young Africans. Sasa rasmi ameongeza mkataba wa miaka miwili na atasalia klabuni hapo mpaka 2027. Lakini taarifa nyingine kutoka hapa nyumbani Tanzania ni taarifa ya beki wa Coastal Union Lameck Lawi ambaye alikuwa anahusishwa na klabu ya Gent ya pale nchini Ubelgiji. Dili lake limeshindikana na klabu hiyo, lakini wakala wa mchezaji huyo amesema kwamba anamtafutia mteja wake timu kutoka huko huko Ubelgiji, lakini kama itashindikana basi mchezaji huyo atarudi nchini Tanzania na sio kufanya majaribio kwenye klabu mbalimbali kama ambavyo imekuwa ikiripotiwa na vituo mbalimbali. Hizo ni taarifa za soka kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini kule majuu mambo yanaenda kunoga wiki hii ambapo siku ya tarehe 15 Agasti ligi kuu ya soka ya pale nchini Hispania La Liga Santander inaenda kuanza rasmi kwa michezo miwili kupigwa. Mchezo wa kwanza utakuwa ni mchezo wa mapema saa 2 za usiku ambapo Athletic Club Bilbao wao watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Getafe kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa La Liga Santander kwa msimu wa 2024-25. Lakini majira ya saa 4:30 usiku kutakuwa na mchezo mwingine ambapo Real Betis watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Girona. Lakini ligi kuu ya pale nchini Ufaransa maarufu kama Ligue 1 inatarajiwa kuanza Agosti 16 kwa mchezo mmoja kupigwa, ambapo Le Havre watakuwa nyumbani wakiwakaribisha PSG majira saa 3:45 usiku kwenye mchezo pekee wa ufunguzi wa ligi hiyo siku hiyo ya Agosti 16. Lakini pia siku hiyo hiyo ya Agosti 16, ile ligi pendwa zaidi ulimwenguni, hapa naizungumzia EPL ama England Premier League, inaenda kuanza rasmi kwa mchezo mmoja kufanyika, na mchezo huo utakuwa ni baina ya mashetani wekundu Manchester United wakiwa kwenye dimba lao la nyumbani la Old Trafford watawakaribisha Fulham kwenye mchezo ambao utapigwa saa 4 kamili za usiku. Hayo ndio ambayo tumekuwa nayo kwenye michezo kwa siku ya leo. Mimi ni CD4 Mtanzania, na kusihi uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Tufollow kupitia Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Geric Media Live, lakini pia subscribe channel yetu ya YouTube kwa jina hilo hilo la Geric Media Live, uendelee kupokea mchango wa tabasamu kutoka kwetu.